Jambo jepesi, ni jambo gumu, hakuna namna ya kuweza kulielezea, na kwa mtu yeyote ni tukio ambalo linaumiza sana sana sana. Mkuu wa wilaya Dakita alikuwa anaondoka leo na alipaswa kuwa amefika, kwa sababu wao wakuu wa wilaya wana mafunzo Kibaha, lakini jambo hili aliona lisiwe na mwakilishi, abaki ashiriki mwenyewe. Na kwa uzito huo huo, mimi na Rasi tuliona kwamba wenzetu wa halmashauri hawawezi kulia peke yao, ni vyema sisi mkoa tuje tushiriki pamoja nao. Namshukuru sana DC na timu yako yote, RMO na timu yote kwa namna ambavyo toka jana usiku mpaka sasa hivi tumefanikisha jambo hili. Yapo yale ambayo ni kwa mujibu wa sheria STK, sera, kanuni na taratibu, lakini yapo yale ambayo mtaona kwa busara kama ofisi kwamba nadhani hili tufacilitate ili familia hii waweze kupata stahili zao zote. Kwa hiyo sera, kanuni na taratibu sawa, lakini na mengine yale ambayo yanahitaji busara tuone namna ya kuyafanikisha. Na naamini kwamba Chaula ni wa wilaya hii, ushiriki wa wilaya wa halmashauri utakuwa ni mkubwa. Yule ambaye tunampeleka Bukoba asiende yatima, ofisi yetu ipate uwakilishi, lakini anatoka kwenye association ya idara ya afya. Kama wana utaratibu wao, ofisi isipate shida kusema mwakilishi mmoja wa idara ya afya au wawili au watatu au kauongozi kao kule, tupeleke taswira ya halmashauri kwamba tumemleta mwenzetu tuliyefanya naye kazi na amekufa akiwa anatoka kazini. Heshima ya halmashauri kule ionekane, kwa uwakilishi wetu uwepo. Tuseme tuna Land Cruiser moja, unaingia mwili wako wangapi ndugu? Sasa waliobaki ngoja mwende, tutatuma salamu za rambirambi kupitia wenzetu huko. Uwakilishi wa ofisi ya halmashauri uwepo, na upendo wetu kama huu tulionao hapa uweze kujionyesha kwa watu kwamba sisi ni serikali na tunaheshimiana, tunapendana na tunajaliana. Nitoe pole nyingi sana kwa mama Chaula na watoto wangapi? Watoto watatu. Pole nyingi sana. Ni jambo gumu, kila mmoja akijiweka kwenye viatu hivyo. Nikuombe sana dada yangu, nipokee watu watoto wangu moyo mkubwa, nipokee watu watoto moyo mkubwa. Na kwa kweli ofisi yale ambayo yanahusu mzazi wa watoto yasimamieni, yasimamieni sana, manake tuna familia zetu tunajuana. Mkifika kule mnaanza kuulizana walifunga ndoa lini? Hamna mtu anayejua kwamba kuna watoto hapo wanahitaji kusoma. Kwa hiyo tunakuwa na ujinga mwingi kwenye misiba, alafu mwisho wa siku anabaki mama na watoto wake. Kwa yale ambayo ni ya msingi kabisa, stahili zote za mama huyu mzisimamie. Msaada wote atakaohitaji, akikwambia tuna eneo hapa la mzee alikuwa na hati, msaidieni kuhakikisha kwamba ana watoto watatu ambao wanahitaji haki. Sio kesho aambiwe kwamba sasa kwenye usimamizi wa mirathi wewe subiri kwanza, tumekaa hapa baba mdogo, shemeji mkubwa. Lazima ujue kwamba mama huyu na watoto wake ndio wanaojua uchungu wa msiba. Kwa tuhakikishe kwamba kama halmashauri na yule mwingine kama ana familia ya aina hiyo pia tuhakikishe, kama ni wazazi tuhakikishe, kwa sababu kumekuwa na tabia sasa mirathi imekuwa ni sehemu ya udalali kwenye familia. Hilo tuhakikishe kwamba tunaenda nalo, na ujumbe huo usemwe Wanging'ombe kule Kipengere na useme Bukoba kwamba halmashauri itahakikisha kwamba inasimamia stahili za marehemu. Na la mwisho, kwa sababu RMO yuko hapa, naona mitandaoni, hili liko nje ya hili, naona mitandaoni na matukio pia yamekuwepo, hivi vifo vya kina mama wanafariki baada ya kujifungua, sio pale kwenye kitendo cha kujifungua. Naona sasa matukio mengi, mama amejifungua baada ya siku 7, siku 10, sio tu Njombe, kwa sababu tunaona kwenye familia ya mambo yanatukuta.
Lakini naona pia kwenye baadhi ya watu wanafariki mitaani, waambiwa amefariki changamoto ya uzazi, lakini ukifuatilia ni wiki moja, wiki mbili baada ya kujifungua. Pengine idara ya afya kama hamjaliona kwenye maeneo yenu, hebu lifuatilieni tujue. Maana changamoto yetu kubwa kama serikali ni kupunguza vifo vya mama na mtoto. Sasa ni wakati gani? Ni wakati wa kujifungua. Lakini RMO kama unafuatilia kesi nyingi saizi, kuna changamoto ya hizi siku 14 baada ya kujifungua. Tunaona vifo vinatokea vingi kwenye familia zetu, watu wanaona, lakini utaona kwenye mitandao na baadhi ya viongozi hapo wamefariki, hauwezi ukasema. Kwa nikasema kwa pia kwa sababu tuko hapa idara ya afya na tumepata jambo hili, na wewe mwenyewe RMO uko hapa, hebu tufuatilie na ikiwezekana tuwe na msisitizo wa kutoa elimu ya kutosha kwenye eneo la wakunga, lakini idara ya afya inayohusika na swala la uzazi, lakini kwa kina mama wajawazito wanaenda kujifungua. Nadhani tumeconcentrate kumlinda mama hapa anapoenda kwenye hatua za kujifungua, lakini huenda elimu ya baada ya kujifungua pengine haijawa kubwa, lakini pengine hata hawa ambao ni msaada sasa kwenye kujifungua, namna ya kumsaidia mama baada ya kujifungua.